Shalom. Nakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Seer Grace Mchomba. Na ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupatia. Kabla ya yote, naomba nimkaribishe Roho Mtakatifu katikati yetu kabla tujaanza. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, nasema asante kwa siku ya leo. Asante kwa kutupa neema ya kuiona siku nyingine na neema nyingine ya kujifunza maneno kutoka kwako. Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu akapate kuwa katikati yetu. Tunaomba Roho wa ufunuo, Roho wa hekima akapate kuwepo katikati yetu. Akapate kufunua yale yaliyo ya Baba, akapate kufunua yale yaliyo ufalme wako Mungu. Baba, tupo tayari kusikia. Naomba unitumie mimi kama chombo chako kuongea na watu wako. Na ninaomba Baba uwasaidie hawa wanaosikiliza, ukawasaidie utulivu na ukawape uelewa wa haya naenda kuyaongea. Baba, nakushukuru. Asante maana unanisikia ninapoomba. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Amina. Mungu akubariki sana sana kwa kufungua video hii. Tafadhali kama ukipata nafasi, share na watu wengine. Usibaki nacho mwenyewe. Share na watu wengine ili wengine pia wapate kupata maarifa. Yes. Itapendeza kama wote tukiwa na maarifa haya. So, nataka kwanza kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu, kiongozi, yeye ndiyo mwalimu. Pili, napenda kutambua neema ninayotembea nayo, neema ya Mungu ambayo nimeipata chini ya baba yangu wa kiroho, ndio ninayotembea nayo sasa hivi, na Mungu ambariki sana popote alipo. Yes. Tatu, nipende kutambua wewe ukosagi ambaye ukosagi video yangu. Haya mafundisho yani ukosi. Mwingine anaandika, mwingine anayatendea kazi. Mungu awabariki sana sana sana. Nawatambua. Mungu awabariki. Leo naenda kuongelea watu waliokuwa illuminated. Watu ambao wameangaziwa katika upande wa nuru. Watu waliokuwa illuminated katika upande wa nuru, sio kwenye upande wa giza. Nimekuambia you can be illuminated, unaweza ukaangaziwa, lakini uko katika upande wa giza. Illuminated au hivyo illumination maana yake kuangaziwa. Sawa eh? Sasa kuangaziwa, unaangaziwa nini? Nuru. Si ndio hivyo eh? Yes, kuangaziwa. Kwa hiyo kuna namna ukiangaziwa unaona vitu, unakuwa sio the same. Hauwi kama ulivyo, kwa sababu kuna vitu unakuwa umejua, umeangaziwa. Sawa? Sasa nitakufundisha kidogo kabla sijaongelea hawa watu wakoje, yaani wakoje, wana namna gani, wanafanya vitu gani, wana experience vitu gani. Nitaingia deep sana. Naomba uwe na, yani kuna, yani naomba utulie kabisa, unisikilize step moja baada ya nyingine, nisikuache. Okay. Sasa illuminated ni kuangaziwa. Kuangaziwa. Na sisi kama wana Mungu tunaangaziwa na nuru, ambaye ni neno la Kristo. Neno la Mungu ndio nuru kwetu. Maarifa Ndio nuru. Maarifa ndio nuru. Kwa hiyo neno la Mungu na maarifa tunayoyajua zaidi kuhusu Mungu ndio yanatufanya sisi nuru yetu izidi kukua. Sawa? Nuru yetu inazidi kukua. Kuna vitu unakuwa unatambua. Kuna namna macho yako yanafunguka. Yanafunguka, yanaona. Sasa unazidi kuangaziwa. Unaona vitu kwa namna tofauti. Ni kama mtu anakumulika, anakumulikia. Anakumulika wewe. Unaona kwa namna ya tofauti kwa sababu kuna vitu umevigundua, kuna vitu umevifahamu. Kwa hiyo hauwezi ukabaki kama ulivyo. Yaani haiwezekani. Utabadilika, utakuwa tu mtu mwingine. Kwa hiyo sasa nitaongelea kidogo na mistari ya Biblia ambayo nikueleweshe kuhusu nuru. Nuru, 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 nuru inayotokana na elimu, inayotokana na elimu na maarifa. Ukisoma Danieli sura ya 5, Daniel sura ya 5 mstari wa 14. Daniel sura ya 5 mstari wa 14 nasema, nimesikia habari zako kwamba roho ya miungu imo ndani yako na kwamba nuru ya ufahamu na akili bora zimeonekana kwako. Mfalme alikuwa anamwambia Danieli. Alimuita Danieli akamwambia Danieli, je, wewe Danieli yule aliye mmoja wa wana wa Yuda, waliohamishwa ambao mfalme baba yangu aliwaleta huku Yerusalemu? Sasa ndo akamwambia kwamba nimesikia habari zako Danieli, kwamba roho ya miungu imo ndani yako na kwamba nuru, ufahamu, akili bora. Kiswahili ndo kinasema hivyo. Mimi Kiswahili jamani siwezi. Kiingereza wanasema, wameandika vizuri. Wanasema mfalme alikuwa anamwambia that the spirit of God is in thee, and that light, understanding and excellent wisdom is found. Yani vyote hivi, yani ile okay, sisi tuna roho wa Mungu, sawa? Roho wa Mungu yuko ndani yetu. Sasa nuru, light, understanding, uelewa au nisemeje, uelewa And excellent wisdom, hekima 100% niseme, maana excellent tunapewa shuleni kama umepata kuanzia A, 8 mpaka 100. Excellent wisdom, nuru, uelewa na hekima zimeonekana kwa nani? Kwa Danieli. Roho wa Mungu iko ndani yake. Sawa. Sasa vinatokeaje hivi vyote? Maarifa alionayo Danieli kuhusu Mungu, encounters alizokuwa nazo Danieli, alizokutana nazo, maarifa, ukaribu aliokuwa nao Danieli, maarifa ambayo mpaka anaingia anatupwa kwenye lile tundu au shimo lile lenye simba. Simba hawamli. Maarifa alionayo Danieli, uelewa kuhusu Mungu, anaona malaika waziwazi, anakutana nao, anapata encounters. Uelewa, hekima kuhusu Mungu. Inamaanisha huyo mtu alitulia kumfahamu Mungu, kujua. Sawa. Danieli alitembea kwenye hekima ya ajabu. Danieli.
Kwa hiyo yote haya ni juhudi za kumfahamu Mungu, maarifa ya Mungu. Sasa wengine ambao wamepata maarifa ya kina ya kumjua na kumfahamu Mungu hawawezi wakabaki kama walivyo. They must change. Lazima utapata badiliko. Kuna namna unaangaziwa. Kuna namna unaangaziwa, unaona vitu kwa namna tofauti. Unatenda vitu kwa namna tofauti, differently. Kwa sababu kuna maarifa unayajua. Sheria imepitishwa kwamba hakuna kuomba, hakuna kuomba. Danieli anaomba. Danieli anaomba. Yaani kuna vitu amegundua. Umeona? Kuna vitu amegundua hata nani aseme. Kuna yule aliye juu mbinguni mwenye nguvu kuliko hata huyo anaye mfalme anayeongea, anayepitisha hizo sheria zake. Kuna vitu amegundua, you'll never be the same. Hauwezi ukafanya vitu kama wengine. Hautoona vitu kama wengine. Kuna namna umeangaziwa. Kuna namna umeangaziwa. You see. Wewe unafikiri ukiona, ukishuhudia jambo, wewe uliyeshuhudia na yule ambaye hajashuhudia mtakuwa sawa? Hamtakuwa sawa. Kwa sababu wewe umeona. Huo ndo tofauti. Kwa sababu wewe umeona, yeye mwenzako tu amesikia. Ayubu anasema, nilikuwa nimesikia habari zako Yesu, ila sasa ninakuona, macho yangu yanaona. Sasa ni utofauti kabisa kwamba ulikuwa unasikia na yule aliyeona, mna utofauti. Kwa hiyo hata huyu aliyeangaziwa kwenye viwango vya juu sana, ambao ni maarifa ya kina anayo kuhusu Mungu, anayo kuhusu utukufu wa Mungu, hatokuwa kawaida na wengine. Kwa hiyo yote ni maarifa. Sasa ukisoma nini Yohana, ukisoma Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 unasema, ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, light of men. Hapo mwanzo ulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Mwisho siku akasema ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, light of men. Yeye neno, the word. Ndani ya neno tunapata uzima, na ndani ya hapo kuna nuru ya watu, ni sisi. Sisi tunavyozidi kumjua Mungu, tunavyozidi kumfahamu Mungu, yeye neno, umenielewa? Tunapozidi kufahamu maarifa ya kumfahamu, unaongeza kitu ndani yako. Unaongeza kitu ndani yako. You get life. Na unapata nuru. Kwa viwango vyako vya kujua maarifa ya Mungu, maarifa ya utukufu wa Mungu, maarifa ya kumfahamu yeye Mungu kama Mungu, ndivyo nuru yako inazidi kuongezeka. Ndivyo nuru yako inazidi kuongezeka viwango. Umeona? Unakumbuka ile secret society ile wanasema labda ni Illuminati au la kina nani sijui kule. Wale watu wameangaziwa. Kuna maarifa wanayafahamu, mnanielewa? Wanayafahamu. Dunia nzima hii ni Mungu mwenyewe, ni creator. Nothing is made by mistake. Kwa hiyo kuna maarifa huwa wanayafahamu, wanayafanya, lakini hawafanyi kupitia Yesu Kristo. Sawa? Hawayafanyi kupitia Yesu Kristo kama sisi tunavyofanya. Lakini maarifa yanatakiwa yalandane.
Hakuna utofauti. Utofauti upo kwamba wao wanatumikia hiyo miungu yao, lakini wana maarifa makubwa kuhusu dunia, kuhusu vitu, kuhusu ulimwengu, kuhusu nature. Nature yani maji, ardhi, anga, watu. Wana maarifa lakini wanafanya kwa namna yao. Wanatoa sadaka zao hizo za miungu yao. Na sisi Mungu wetu, Yesu mwenyewe ndo alijitoa. Hatuna haja ya kufanya eti hayo kutoa sijui sadaka gani, sijui mbuzi, sijui tuchinje. Sisi Yesu alikufa kwa ajili yetu, damu yake ilimwagika kwa ajili yetu. Na sacrifice zetu sisi ni za namna nyingine, sio hivi. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tujikite kwenye maarifa. Wale watu wana maarifa, tujikite kwenye maarifa fulani. Maarifa gani? Maarifa ya kumfahamu Mungu, sio storia. Kumfahamu huyu Mungu live. Ni kama upofu tumewekwa, yani tumepigwa, yani sijui. Lakini kuna vitu vya kina. Leo nitaongea vitu vya kina. Kuna vingine nimeambiwa nisiongee kwa sababu kuna watu wengine wanaweza wakawa wananisikiliza. Sijui nisemeje. Yaani kuna namna hawawezi kunielewa. Kuna ule ukomavu fulani ambao hawanao. Kwa hiyo ninaweza nikawapa details ambazo zinaweza zikawaathiri, akaathirika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hana ule ukomavu fulani ambapo nitakachomwambia kitu fulani yeye anaweza akafanya vingine. Unanielewa? Sijui kama hapo nimeeleweka. Lakini anaweza akachukua zile details akafanya vitu ndivyo sivyo. Kwa hiyo sijui, lakini ninaomba tu kuna namna Mungu, naomba hekima yake inisaidie kuweza kuvisema kwa namna ili mtu mwingine asiweze akaathirika. Okay, kwa hiyo ni nuru. Kwa hiyo nikwambie maarifa ni nuru. Sawa? Maarifa ni nuru. Kwa hiyo hawa watu wameangaziwa katika viwango vikubwa. Kuangaziwa kule ndo nikasema kwamba ni kwamba unavyozidi kufahamu mambo unaangaziwa, unaona, unakuwa illuminated. Kwa hiyo sasa nitaenda kuongelea hawa watu. Kumbuka leo nitajikita kwenye hawa watu wamejikita kwenye elimu, maarifa ya utukufu wa Mungu. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 6, kuna elimu ya utukufu wa Mungu. Nao wanapata nuru ya elimu. Wameandika nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu. English wanasema knowledge, maarifa hayo hayo, elimu, maarifa. Kwa hiyo kuna nuru unaangaziwa ya maarifa ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo it is so true. Na pale alikuwa anaomba, na sisi tunatakiwa leo tuombe tuangaziwe. Tunaangaziwaje? Lazima tupate maarifa, ndio yatakao kutofautisha wewe. Sawa? Kwa hiyo ukisoma Yohana sura ya 14 mstari wa 26, Roho Mtakatifu ndiye anafundisha yote. Holy Spirit teaches all things. Kwa hiyo hakuna wengine atakaweza kukufundisha wewe zaidi ya Roho Mtakatifu, au kama na watumishi kama hivi Mungu ambao walioamini kwa Roho wake kufundisha kuhusu hayo maarifa. Lakini hata yeye pia yote ni Roho Mtakatifu ndiye anayefundisha vitu vyote. Huwezi ukajua huko kwa nani nani sijui kwa upande mwingine, hapana. Roho Mtakatifu ndiye mtendaji mkuu wa ufalme, anajua ndani na nje kuhusu ufalme wake. Kwa hiyo maarifa huwezi pata sehemu nyingine zaidi ya kwake. Ndio maana hata neno tunapolisoma hivi tunasoma kwa ufunuo. Hatusomi kama unataka kupata taarifa.
Kama unataka kujua historia sijui ya nani na nani, hata kama hiyo hapo ndani pia unaweza ukapata ufunuo. Sawa? Kwa ni kupitia Roho wake Mtakatifu tunaweza kuyaona, tunaweza kujifunza, tunaweza kupata maarifa ya ndani. Na huo ukweli utakuweka huru. Kama mtu unakuwa una vita au mtu umefungwa, huu unavyozidi kujua ukweli, unavyozidi kujua maarifa, saa nyingine ujuaji tu wa vitu unakuweka huru wewe. Kusoma ya Yohana sura ya 8, kuanzia mstari wa 31 mpaka 32. Know the truth and the truth will set you free. Na the truth ni Jesus. Ukweli huo kweli ni Kristo Yesu. Sawa? Kwa hiyo ni hivyo briefly nilikuwa nataka kuambia hivyo, nianze kuongea kuhusu hawa watu. Nianze kuongea kuhusu hawa watu. Kwa hiyo nakumbuka Mungu aliweza kunifunulia hawa watu waliokuwa illuminated, waliokuwa wameangaziwa. Naongea kuhusu upande wa nuru. Wameangaziwa kwa namna ya tofauti maarifa haya ya utukufu wa Mungu. Wapo wachache sana duniani, niseme wapo wachache, na Mungu ndo anataka tuwe wengi wa design hiyo, kwa sababu kwa hakika muda kidogo ujao, muda mfupi ujao, muda si punde, utukufu mkuu wa Mungu utaibusu dunia, utagusana na dunia muda mfupi ujayo. Sijui kwa nini, kama wewe umenotice mwezi wa 8 umekuja kwa namna tofauti. Yaani mwezi wa 8 umeingia yani kwa namna ya namna fulani hivi yani. Yaani ni kama kuna something special kina happen huu mwezi. Kwa hiyo tunaandaliwa kupata maarifa ya utukufu wa Mungu ili tuweze kustahimili ule utukufu mkuu utakavyokuja ndani ya kanisa ambao bado haujaja au unakaribia. Watu especially watumishi wa Mungu waweze kustahimili wakati wengine huko wanadondoka, wanagaragara, wana nini. Wewe lazima ustahimili. Utastahimilije? Lazima ndani yako, Kolosai wa kwanza, ndani yako ule utukufu ambaye tumaini la utukufu ni Kristo mwenyewe. Ndani yako lazima umejengeka huo utukufu, umejengeka hali ya utukufu humo ndani, kuweza kustahimili ule utukufu, kusimama. Maana for real huwezi ukasimama. Sasa wale ambao Mungu atawaamini kutembea na utukufu, lazima mjenge. Lazima wewe mwenyewe ndani yako ule utukufu uweze kukua kwa namna tofauti. Utakuwaje kama hamna maarifa? Tunakuwa kwenye maarifa, lazima tuangaziwe. Sasa kuna watu wachache sana duniani ndio wanatembea katika hivyo viwango vikubwa vya maarifa ya utukufu wa Mungu. Sasa Mungu anataka iwe wengi, yani anataka ule uchache uwe wengi, yani uwe kwa wingi duniani nzima, ili utukufu wake aulete duniani. Akishauleta duniani, nikwambie Kristo yu aja. Na nikwambie katika huo mtembeo wa ule utukufu ndipo kipindi cha neema ndo kitakuwa neema kubwa, neema kuu. Sawa eh? Once hiyo neema itakapoisha ndo Kristo amekuja. Lakini tunaendea kipindi cha neema kuu, neema kuu. Kwa hiyo sasa lazima wale watu ambao watakaoamini, ambao ni watumishi wa Mungu, waweze kustahimili kusimama. Though ni kweli hata huu utukufu uliopo sasa hivi hauwezi ukasimama. You cannot stand. Lakini sasa ule utukufu mkubwa unavyokuja, tutaambiana, tutapigiana simu, tutaambia Grace, umesema kweli jamani. Sasa hivi utukufu umekuwa mkubwa sana ndani ya kanisa. Grace, ni kweli umesema kweli. Na ndo hivyo ndo ninavyokuambia. Kwa hiyo tujiandae. Tunajiandaaje? Tunajiandaa kwenye maarifa haya. Haya. Okay.
Jesus, Jesus. Kwa hiyo usipokuwa na maarifa vizuri, saa ingine unaweza ukauliwa, ukafa kabisa, yaani ukapigwa vibaya, kwa sababu utukufu wa Mungu hauna masiara. Hauna masiara kabisa. Viumbe wanaokaa waliopo katika utukufu wa Mungu hawanaga kuchekacheka, hawanaga masiara. Yaani kama ni mtu wa jokes jokes, you cannot. Kama ni mtu ambaye unapenda joking joking, hauwezi. Yaani hawa viumbe ambao utaambatana nao hawataki jokes kabisa. Yaani ma jokes jokes sijui, yani unakuwa makini, yani unapigwa hiyo fimbo. Kama una maisha fulani hivi kushoto kulia, unaendekeza vitu fulani fulani, hapana. Yaani hapo unajitafutia hatari. Utukufu wa Mungu haunaga masiara. Hauna masiara kabisa. Hawa viumbe hawanaga masiara, no. Yaani hakuna mistake. Hakuna eti oh sijui sifahamu. Yaani you're not serious. Yaani ndio hivyo wanavyofanya. You're not serious. You're not serious. Hujui kitu fulani, hujui kitu fulani, you're not serious. Lazima wakati unatembea na utukufu lazima uwe unauelewa. Usipokuwa na uelewa vitu utapigwa. Usipokuwa na uelewa wa utukufu utapigwa. Utukufu wa Mungu hauna masiara. Hauna oh, sijui wewe nani, sijui wewe nani. You will die for sure, I'm telling you. Viumbe waliokopo huku wako serious, wako kikazi. I'm telling you. Tusije tukapigwa upofu jamani, kwa kutokuwa na uelewa au kutokuwa na hekima au kutokuwa na stop kwenye midomo yetu. Niliongea sana wiki iliyopita kuhusu namna fulani hivi ya kuzungumza midomo sio safi nini na nini. Kwa hiyo ni hali ya kuwa makini. Kuwa makini sana, na maarifa ni kitu cha muhimu sana ili usije ukakosa vitu hapa, usije ukapigwa. Kwa hiyo sasa nitaongelea kuhusu hawa watu. Hawa watu wamejengeka sana kwenye maarifa, wako kwenye viwango vingine, na nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu kimoja. Hawa watu kwa sababu ya uelewa wao kuhusu utukufu wa Mungu, hawa watu wamepewa jukumu la kubadilisha maisha ya watu kwa namna ya positive, yani kubadilisha maisha ya watu, kwa sababu lengo kuu la Mungu ni kugeuza watu kumwelekea Kristo, sawa, kupata uzima wa milele. Kwa hiyo hawa watu wamekuwa trusted, wamekuwa wameaminiwa kudeal na maisha ya watu, especially watu wengi. Umeona? Watu wengi kutokana na neema walizopata, sawa, kutokana na neema walizopata. Lakini hao watu wameaminiwa na Mungu kupata watu ambao watakaobadilisha watu wengi. Mimi nikibadilisha maisha, yani maisha ya mtu akibadilika, ya mtumishi mmoja, sawa, mtumishi wa Mungu mmoja mwenye kanisa, ni Mungu akinitumia mimi kubadilisha maisha ya huyo mtumishi au mchungaji mwenye hilo kanisa, in short nimebadilisha na waumini wake. Umeona? Waumini wake wamebadilika. Kwa hiyo umeona hiyo chain ilivyo kubwa. Chain ilivyo kubwa. Kwa kuna wengine wamepata neema kuhusiana na watumishi wa Mungu tu. Lakini ukija kufanya calculations ni maelfu na mamia, kwa sababu hao watumishi wa Mungu wana watu, wana makanisa. Hao watumishi wa Mungu wana watu. So kupitia yeye Mungu amemtumia kubadilisha maisha ya hao watumishi wa Mungu. Hao watumishi wa Mungu kupitia hiyo neema Na impartations waliopata wanaenda kubadilisha maisha ya mamia waliokuwa nao na maelfu. Sasa umeona huo wingi? Kila mtu ana neema yake, umeona? Mwingine ndo anatembea kwa staili hiyo. Mwingine hatembei kwa ile staili ya kwamba amefungua kanisa lina watu milioni. Mwingine anatembea kwa staili kwa ana mamilioni kwa staili hiyo. Yaani kuna percentage anapata. Umenielewa? Yaani kuna watu matajiri sana mbinguni, mtawaona. Matajiri ni watu wazito. There is percentage hapo anapata. Lakini ndo mpaka upate neema sasa ya kudili na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo haya, nitaongelea kuhusu hawa watu. Hawa watu wameangaziwa sana. Kuna siku niliingia kwenye huu ulimwengu, huu ulimwengu ambao hakuna kitu ambacho sikijui. Siku nilikuwa nimekaa chumbani kwangu, nilikuwa natafakari, niko tu kwenye uwepo wa Mungu, ninatafakari vitu. Ghafla nikaingia katika ulimwengu. Huu ulimwengu ghafla nikaingia, nikaona hakuna kitu kinachofichika. Yaani kama niko chumbani ninaona kuna kitu fulani, Sasa kuna ulimwengu mwingine upo hapo hapo chumbani, sawa? Ila ni macho mengine yanaona vitu vya ulimwengu wa mwili na vitu vya ulimwengu wa roho. Hakuna kinachojificha. Hakuna walls, hakuna kuta. Hakuna pazia. You see through everything. Unaona? Hujanielewa? Usikae kwenye hali ya kibinadamu. Naomba uwe kwenye hali ya maombi ili unielewe. Maana kuna kodi bado sijaziongea, kuna kodi naenda kuziongea hapo mbele kidogo. Na nitakupa kabisa na mstari Biblia. Uelewe hawa watu wanatembeaje, ni watu wa namna gani. Kwa hiyo niliingizwa. Sasa muda ule nakumbuka ilikuwa ni mwanzo wa mwaka. Muda ule nilikuwa sina capacity, sina ule uwezo wa ndani mimi Grace wa kuweza kustahimili hilo anga, hiyo dimension, hivyo viwango. Ni kama nilipewa tu neema ya kuona pap, lakini vilikuwa viwango vikubwa ambavyo vinanizidi mimi. Umeona? Nikikwambia viwango, nuru, maarifa. Kwa sasa vile viwango vilikuwa vikubwa na watu wazito ndio wanaendaga huko. Wanakuwa wanaishi, sio wanaendaga, wanaishi humo. Mimi sikuweza kwa sababu yani ni Roho Mtakatifu tu alinisaidia, lakini ninge run mad. Ningeweza kurun ukichaa kabisa. Ndio maana sio kila ukichaa ni ukichaa huu wa kuokota, wa kusababishiwa labda sijui mawazo nini. Kuna namna watu wengine wanaingia maeneo ambayo hawatakiwi kuingia, wanafahamu vitu ambavyo hawatakiwi kuvifanya. Sasa kuvifahamu. Sasa na vile capacity yao, uwezo wao sasa, kwa sababu hawajui hivyo vitu, huo uwezo wao wa ndani unakuwa umezidiwa. Umeelewa? Huo uwezo wao walioko nao ndani unakuwa umezidiwa. Kwa hiyo wanakuwa hivyo wanavyokuwa. Kwa hiyo sasa nilivyoingia kule nilikuwa naona A A B B, nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Sasa nikawa naona kwa dimension nyingine, naona vitu kwa dimension nyingine, mpaka nilisimama nazunguka chumbani kwangu, natembea tembea kama mtu ambaye anajaribu kuona ukichaa, ila ninaona kweli, naona truth. I see truth. Hakuna kilichojificha. Sasa wakati niko katika hivyo viwango, Roho wa Mungu akaanza kuongea na mimi kwamba wapo watu wachache wanaotembea katika hivyo viwango, umeona? Na wewe hustahimili kwa sababu capacity yangu mimi ndani, uwezo niliokuwa nao ndani hauwezi kustahimili, lakini wapo ambao wanaweza kustahimili. Wapo ambao watu wachache duniani ambao they are not normal people. They are not normal people, sio watu wa kawaida, ni watu wa Mungu, Ila sio watu wa kawaida. Kutokana na maarifa walionao, walivyoangaziwa, nuru wanaotembea nao ya maarifa, sawa, wanatembea kwenye utukufu mkubwa wa Mungu. Na hivi vitu hawajavifundisha, havifundishiki wengi, yani hawakupata niseme hiyo neema ya kuvifundisha, labda walivifundisha ila bado watu walikuwa hawaelewi. Sawa, hawawezi kuelewa. Lakini hivyo vitu havijafundishika bado. Hao watu, sawa, wanaishi sasa, wanaishi present, waliishi ancient time na wanaishi future. Ili naomba niliweke kiporo hichi, nitakielezea hapo mbele kidogo. Nataka niongee kwanza briefly hivi vitu. Alinionyesha kuhusu siri hii ambayo nilipata ugumu sana kuielezea. Maana nilikuwa naandika. Nilipata ugumu sana kuelezea, maana niliandika chini. Nilipopata yani nilikuwa naandika ta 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 tarehe, niliona vitu gani vitu gani vitu gani. Lakini it was really scary kwa sababu nilikawa naona vitu kwenye angle nyingine, naona vitu kwenye dimension nyingine, ambao nilikuwa kwenye ulimwengu mwingine. Akaniambia hawa watu wanaoishi humu wamekuwa illuminated kwa namna ya tofauti. Huyu mtu anaweza akawa ni katika familia, anaweza akawa ni mke, anaweza akawa ni mume, anaweza akawa ni mtoto, katika kanisa anaweza akawa ni mtumishi fulani, anaweza akawa mchungaji fulani, anaweza akawa ni jirani yako, anaweza akawa ni ndugu yako. Tunaishi nao. Umeelewa? Tunaishi nao. Hawa watu walioangaziwa tunaishi nao. Anaweza akawa jirani, anaweza akawa ni mtoto, anaweza akawa ni mke, anaweza akawa ni mume. Tunaishi nao. Lakini sio wenzetu. They are not like us. Sio wenzetu, namaanisha kwamba viwango walivyo navyo, wanaotembea navyo ni viwango vingine kutokana na maarifa ya utukufu wa Mungu. Nimekuambia maarifa yapo ya vitu vingi. Mimi nipo specific kuhusu utukufu wa Mungu. Hii ni utukufu wa Mungu, ni level ya juu sana, level ya juu katika ulimwengu wa roho. Fuatilia, kama wewe ni video yako hii ya ngapi, fuatilia nilivyokuwa naongelea mwanzoni, video ya kwanza au ya pili, nilikuwa naongelea kuhusu utukufu wa Mungu ni kitu kingine. Utukufu usifananishe na nguvu nguvu hizi za kishetani. Utukufu ni wa Mungu ni kitu kingine kabisa. Ni uwezo mwingine, ni security nyingine. Ukipata security ya utukufu wa Mungu, wewe ni mtu hatari sana duniani. Yaani untouchable. Security iliyopo katika utukufu wa Mungu, you'll die. Ndio maana mtu anaweza kaingia dunguli na dunguli lake, amekuja kufanya charm, amekuja kufanya mambo yake kanisani, sijui kumnanilio mchawi, kaingia na hiyo kitu. Kama hilo kanisa lina utukufu wa Mungu na uwepo wa Mungu, huyo mtu yani aondoki. Huyo mtu anafichuka hapo hapo, anafichuliwa. Security iliyopo katika utukufu wa Mungu na uwepo wa Mungu. Security. Sasa hiyo ni cha mtoto. Security iliyopo katika mbingu, pale Mungu alipo, utukufu ulipo pale Mungu alipo anapoketi. Wewe. Yaani umeona hivi vipepo pepo vinavyotusumbua hapa duniani vinajifanya kama wao ndo wao. Yaani hawawezi wakasogelea. Yaani they can't go there. They can't. They vanish. Umeona utukufu alikuwa anatembea nao Yesu mpaka akutana na wale kichaa, vile wale vichaa wawili. Wale mapepo wenyewe wana speak they himself, wanaomba, wananyenyekea because hapo walipo wanajua Wanajua wanaelekea wapi. They are powerless, they are nothing in front of the glory of Jesus. They are nothing. Wanaomba tu, hey, jamani, tupeleke hata kwa nguruwe. Tupeleke hata kwa nguruwe. Tuache tu sisi tukafe huko kwenye bahari. Ewe. Yaani hapo hautoi jasho. Naongea viwango ambavyo hutoi jasho. Hutoi mate mengi. Umeona? Tunatoaga mate ya tuishe huku. Te, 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 to, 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 to. Unataka utoe mapawa. Ehe. Ta, wa, tele, tele, te, pe. Unatoka hapo uso wako una shine. Una shine nini? Okay, nisiongee sana. Ni jokes tu. Haya, kwa hiyo naongelea viwango ambavyo hutoi jasho wala huna maneno mengi. Umeona Grace kama hapa naongea maneno mengi sana kuelewesha watu, lakini ni viwango ambavyo huna maneno mengi, unatembea na utukufu na uwepo wa Mungu. Sawa? Kwa hiyo sasa hivyo viwango. Kwa hiyo hawa watu wanakuwa wameangaziwa sana, wanajua maarifa. Huyo mtu anaweza akawa ni mume wako, anaweza, hawa watu ni wako tofauti. Hawa watu, people they are different. These people are different. Kwenye kikundi wako ni tofauti sana. Sasa hata kwenye kikundi cha watumishi wa Mungu waliopo duniani, these people are different. Wanaotembea na ule utukufu, walio katika hivi viwango. Kwa hiyo hawa watu hakuna kinachojificha kwao. Wanaweza wakaongea hivi, wewe ukawabishia, mwishoni ukaja kujuta, wale walikuwa wanasema ukweli. Lakini hawa watu ni kwamba wanaonaga ukweli. Wanaonaga kweli. Hiyo sijui hiyo sentence kama unaichukulia kawaida. Usichukulie kawaida ninavyosema kwamba hawa watu wanaona kweli. Hiyo ni kodi. Kuna namna unaona kweli kwenye kila kitu. Yaani ukweli haujifichi kwako. Hakuna kitu kinachojificha kwako. You see truth. Wewe hivyo viwango. Haya. Yaani utakuwa ni mtu wa hatari sana. Hakuna kitu utakachokifanya kitadunda. Hakuna kitu utakachokiwekeza kitaenda ndivyo sivyo, kwa sababu umeona kweli. Unaishi umo kwenye hivyo viwango. Hakuna popote pale utakapoweka fedha yako itachukuliwa. Unapopaweka fedha yako inatiki. Tap. Unaishi kwenye viwango ambavyo unaona kweli. Hakuna kinachofichika kwako. Alinipa majina ya watu, watumishi baadhi ambao mimi nawafahamu hapa, ambao hata wewe utakuta unawafahamu, ambao wako kwenye hivyo viwango. Nikaandika hao watumishi hapa ambao na mimi pia nawafahamu. Akaniambia kwamba wao wanaishi kwenye realm yao, yani wanaishi kwenye realm, they are a realm. Their realm. Unajua hiyo nikisema their realm, anga zao. Haya, utakuja kunielewa. Lakini ni wamefika kwenye viwango vya juu mpaka wana anga. Wana anga, wanakutania. Na hawa watu wameunganishwa kama brothers au sisters. Okay. Kule sidhani kama kuna kusema huyu mwanamke huyu mwanaume. Umenielewa? Kwa nikisema hivyo naomba ujumuishe na wanawake kama wapo. Sawa? Nikisema hivyo uunganishe na huko kwa wanawake. Lakini niseme kama ndugu basi, ndugu ita sound vizuri. Wameunganishwa kama ndugu. Sawa? Hawa watu ni ancient people, lakini wanaishi at present na wanaishi kwenye future. Sasa hapo naingia kwenye kodi.
Neno la Mungu lilisema hivi, ukisoma ngoja niangalie hapa. Ukisoma Yohana sura ya 20 mstari wa 19 hadi wa 31, ukisoma pale kuna mahali Biblia inasema Yesu anasema, amani kwenu, kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma ninyi. Alipokwisha kusema hayo, umeona? Alipokwisha kusema hayo, akawapulizia na kuwaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Akapulizia. Breath. Sasa nielewe hapa, kaa na mimi, kaa na mimi, nisikuache. Ni watu wachache ndio wanaweza wakaelewa. Kama hauwezi kuelewa, it's okay, utaelewa siku nyingine, usikufe moyo. Alivyosema kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma, afu akawapulizia pumzi ambayo ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Akasema pokeeni Roho Mtakatifu. Akawapa na maelekezo mengine, achana nayo maelekezo. Naomba tu uende na mimi. Yesu alitumwa na Baba Mungu, sawa eh? Duniani. Yesu alikuwa yupo vivid. Yani alikuwa yupo live mbinguni, akiwa na uelewa wote kwamba anaenda duniani. Umeelewa eh? Akiwa na uelewa wote kwamba anaenda duniani. Mwana Yesu alikuwa na uelewa wote kwamba anaenda duniani kufanya 1 2 3. Ila mbinguni, yani alivyokuwa mbinguni alikuwa anajua kabisa kila kitu. Umeelewa? Aliishi anciently, alikuwepo, akatumwa duniani na Mungu Baba. Umeona hiyo style ya kutumwa? Umeona hiyo style ya kutumwa? Akaja mbinguni, akaja duniani kupitia tumbo la mwanamke Maria. Akaishi kama mwanadamu, akakuwa kama mtoto. Alikuwa kuna namna alikuwa anaishi, unaona kabisa this child is a different person, anafanya vitu they're not normal. Naomba unipate. Umeona hiyo style ya kutumwa eh? Umeona hiyo style ya kutumwa ipo. Ipo duniani, au watu wapo. They lived anciently, wakatumwa. Na kutumwa kwao wakapita yani huwezi ukafika duniani, unafika tumbo la mama, sawa eh? Tumbo la mama ikawa poto, ukaja duniani. Utoto wako umeishi kama watu wengine, haukuwa na ule uelewa kabisa, ule 100% ulipotoka, ulipotumwa. Kabla hujaja uliishije huko? Umeona eh? Wapo hao watu wamekuwa they are different children, yani ni watoto ambao they are not normal. Sawa, they are not normal. Toka utoto wao they are not normal. Haya, wao wenyewe hautakuta hawajakujielewa. Wenda kawa walikuwa wanajua kabisa, lakini they are not, yani wanajua, lakini ule hali ya ukibinadamu nini na nini bado, kwa sababu ilifika mahali lazima ufike kwenye eneo la maturity. Yani ile eneo la maturity ni kama duara linakuwa limemalizika. Kwa hiyo unakuwa 100% una work kwenye dimension zote, kwenye viwango vyote. Okay, ngoja niendelee, utanielewa. Kwa hiyo sasa baada hapo Yesu akaishi, akakua kama watoto wa kawaida, akakua kama yani ile binadamu wa kawaida, lakini hakuwa mtoto wa kawaida. Umeona eh? Na mamake alikuwa anajua hilo. Akafika sasa katika umri wa maturity 30, ndipo Akatenda yale ambayo alikuwa ameagizwa kuyatenda. Ikafika wakati lile alilotumwa ilibidi alifanye kwa ukamilifu na utukufu wote na uwepo wote na utukufu wote na usaidizi wote ndani ya miaka 3. Sasa huyu Yesu aliwafanyia hivi wanafunzi wake. Naomba unielewe leo, yani kama una wenu ukae pembeni kabisa utulie. Huyu Yesu alifanya wanafunzi wake. Wale wanafunzi they were chosen among maelfu na mamilioni waliokuwepo duniani muda huo. Hii kitu sio kwa watu wote, umenielewa? Hii kitu sio kwa watu wote, na hivi viwango sio kwa watu wote. Hivi viwango sio kwa watu wote. They are chosen people. Wamepewa kutembea kwenye hivi viwango vikubwa. Kwa hiyo hata wale wanafunzi they were chosen. Yesu aliwatuma kama Baba alivyowatuma. Umeona eh? Sasa wao watu kama hivyo wapo dunia hii tunaishi nao. Anaweza akawa yuko pembeni yako. Anaweza akawa ni mtoto wako, ni baba yako, ni mama yako, anaweza akawa ni mke, anaweza akawa ni mume. Wanaishi kwenye dunia nyingine guys. They are not normal. Nikisema normal sio kwamba sasa ndo waogope wakimbie, hapana. They are not normal. These people are chosen. They know. Wanajua vitu. Sawa? Wanajua vitu. Ancient waliishi. At present wanaishi. Au wengine labda wameshaondoka, wameshatangulia, umeona? Lakini naongelea ile kabisa general kwamba present wanaishi na future wanaishi. Kwa hiyo wanajua. Umeona? Wanajua. Na these chosen people, okay, acha hii nisiongee sasa hivi, lakini hivyo ancient, present, future walikuwepo, wapo, sijui nisemeje future sasa, na future pia wapo. Sasa future inategemea. Future inategemea. Umeona? Umeona Yesu alivyotumwa? Ndivyo walivyotumwa hawa. Sisemi kwamba hawa watu ni Yesu, hapana. Lakini these people are chosen. Umeona eh? They're chosen. Kwa hiyo wanajua wanakoenda. Wanajua wanaishia wapi. These chosen people wanaweza wakawa katika upande wa nuru, wanaweza wakawa katika upande wa giza. But they are chosen that way. Kuna wengine ambao wako katika viwango vya juu, wako, yani wamekuwa illuminated katika viwango vya juu, wako kwenye upande wa giza na wanajua wanaishia kabisa hell, wanajua kabisa wanaishia kuzimu. Yani hilo wanajua, they are chosen hivyo. Umenielewa? Yani wewe huwezi ukanielewa. Yani sijui nisemeje. Yeah. Ndio maana nikasema kuna vingine siwezi kuongea kwa sababu kuna namna hivi mtu usipokuwa na ule ukomavu utaona ninaongea labda na naimba nyimbo, lakini they are chosen hivyo. Kwa hiyo wanajua mwisho wao na mwisho wao utabakia hivyo. Umeona eh? Na hivyo hivyo wapo katika upande wa nuru, wanaojua mwisho wao, they know. Lakini ujuaji wao wa kwamba wanaishia mbinguni hauwafanyi wao kutenda Maovu. Nikwambie, they don't, hawamkosei Mungu on purpose. Ndio ujue kwamba wameaminiwa kukaa kwenye hivi viwango. Wewe huwezi ukawa eti uko hivyo ulivyo, unafanya fanya tu dhambi dhambi tu za hapa na pale, eti uaminiwe kuingia kwenye hivi viwango. In which angle? Which, where, how? Yani kuna namna, kuna diamonds nyingine, yani kuna diamonds zingine Mungu hawezi akampa mtu akifahamu kwamba huyu mtu on purpose atamfanyia hichi na hichi na hichi. No. Hakuna. Haiwezekani. Kwa hiyo wendakawa labda okay. Kwa hiyo hauwezi ukatembea hivi viwango. Mungu alinipa hadi majina ya watu. Mimi nawafahamu. Au wengine labda siwafahamu, labda ni wewe ndio unayenisikiliza labda. Lakini viwango hivi hawa watu hawawezi wakamkosea Mungu on purpose, makusudi. Hawawezi wakamkosea Mungu makusudi, hawawezi kutenda dhambi makusudi, kwa sababu they know the truth. Wanaijua kweli. They cannot go against the truth. Hawawezi wakaenda tofauti na kweli na Kristo. No. Ndo uone walivyoaminiwa kukaa kwenye hivi viwango. Ndo uone kwamba ndo they are chosen to stay here. They are chosen to walk in this dimension of light, of glory. Hawato fanya dhambi makusudi. Kwa hiyo hawa watu wanaishi at present, wanaishi future, wameishi ancient. Sawa eh? Na hawa watu ni kama wanajuana katika ulimwengu wa roho. Wendakawa hawajawahi kuonana, lakini wanajuana katika ulimwengu wa roho. Ni kama yani ni kama ndugu. Umeona eh? Nikisema brothers naona kama watu wanadhani labda wanaume tu. Hapana, wapo wanawake. Lakini mmekuwa bonded. Ni kama yani uchache wenu, sawa, wako wachache, lakini uchache wenu ni kama imewafanya muwe ndugu. Ni ndugu kabisa, lakini ni kwenye viwango hivyo. Kwa hiyo mnaweza mkawa mpo kwenye makanisa tofauti, mnaweza mkawa mpo kwenye nchi tofauti, miji tofauti, lakini you guys lived anciently. Mpo present na mnaishi future. How can I say this, guys? Yesu alivyotumwa yeye na Baba, ndivyo alivyowatuma wale wanafunzi wake, the chosen people. Yesu alilive anciently, akawepo kwenye present time, na alikuwa anaishi future. Kwenye maneno yake ukiangalia, alikuwa anaishi future. Alikuwa anaishi mbele. Anajua mbele. Unajua ile? Anajua mbele. Anaishi mbele. Ndivyo the chosen people wanavyoishi. These chosen people waliotembea katika viwango hivi. Wanaotembea katika viwango hivi. Wapo walio ambao wameondoka, lakini wapo ambao bado wapo. Sasa realization, wengine wendaka ni wewe unanisikiliza. Umeona viwango vya realization. Utafika umri fulani wa maturity, you will walk kwenye 100%. Utatembea katika 100% hivyo viwango. Unavyozidi kukua, unazidi kujijua. Wewe mwenyewe ni mystery.
Radoske balamande predico predico predico. Wewe mwenyewe ni mystery. Hivi ushawahi kuona hiyo? Wewe mwenyewe ni mystery. Kama Yesu alivyo mystery, wewe mwenyewe ni mystery. Yesu ni kaka yetu wa kwanza. Yesu ni ndugu yetu wa kwanza. Wengine tunafuata. Masihi ni yeye peke yake. Umenielewa? Masihi ni yeye peke yake, lakini anasema sisi tumepewa uwezo wa kufanya zaidi aliyoyafanya yeye hapa duniani. We are the image of God himself through Christ. We are the image of God himself through Christ. And what are you telling? Unaniambia nini hapo? Kama sisi ni image. Sisi ni image ya Mungu mwenyewe kupitia Kristo. Na Kristo ametumwa na Baba. Okay. Mimi naomba niishie hapo. Naona kuna watu hapo hawajanielewa. Ila kuna vitu nimeviongea ambavyo it needs, yani inakuhitaji ukae chini ufikirie. Lakini hawa watu wapo duniani, ndakawa unaishi nao. Sio kitu cha kuogopesha, inaonekana unaishi nao. Wanakuangalia tu. Ni kama unajua ile kama wanakubuy time. Lakini unaishi na kiumbe ambaye ameishi anciently. Alikuwa kwenye kitengo fulani anciently. Ameletwa duniani for a purpose. Umeona? Ameletwa duniani for a purpose. Akimaliza hiyo purpose anaondoka. Yupo hapo kama anaku sio nikwambieje. Najaribu kutafuta lile neno ambalo anasema kama kuku, sijui kama wanasemaga hivi shuleni. Shuleni tulikuwa tunasema ananichuza huyu. Kukuchuza ile yani ni kama wewe umeshasoma, yani wewe ushajua mtihani, kipindi cha mtihani. Ushajua mtihani, ushasoma huko, unakuja tu kutupigisha makelele, kumbe wewe ushasoma. Ushasoma usiku huko. Kwa hiyo unajua yani vitu. Sisi ndo kwanza tunasoma sasa hivi, unakuja kutuchuza. Alafu mtihani ukifika wewe umefaulu. Tunasema kukumchuza mtu ehe. Kwa hiyo ni kama tunaishi nao, sawa eh? Au tuko nao makanisani, ehe. Ndio kama ni mtumishi wako, ni mchungaji wako, ndio kama ni jirani yako, ni mme wako, mke wako. Anakubuy time tu, lakini mwenzako anajijua yani I'm really trying to explain, lakini anajijua, anafahamu kweli, anajua kweli. Saa nyingine Mungu anamruhusu aishi kama binadamu wa kawaida, lakini sio binadamu wa kawaida. Sisemi kama ni mtu anayekula nyama, hapana. Ni mtu wa binadamu kabisa anayekula kawaida, ni mtu wa Mungu. Lakini ile maarifa, ile kweli anayoifahamu ndio inamfanya awe tofauti. Ndio inamfanya awe tofauti kwa sababu yupo kwenye viwango vingine. Yupo anaishi kwenye viwango vingine ambavyo anajua kweli, hakuna kinachojificha. Yaani kama Mungu anavyoona hivi ambacho hakijifichi chochote kwake, ndivyo hawa watu wanaishi hivyo. Kwa ni viwango vya juu sana. Na kupitia Kristo lazima umeishi maisha ya kitakatifu, unaishi maisha ya uadilifu, unaishi maisha ya usafi, unaishi maisha ya imani kubwa, imani ya juu, sio hii imani ndogo ambayo Yesu alikuwa analalamika. Anasema nyinyi mbona wenye kizazi chenye imani ndogo? Hapana, sio imani hiyo. Hawa watu wanaishi kwenye imani ya viwango vya juu. Hawa watu wanaishi kwenye ushirika na Roho Mtakatifu wa namna ya ajabu. Wana ushirika wa dhati na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nimeongea vyote hivyo, usidhani kwamba hawa watu wako kwenye yani wako tu wanaishiisha. Ndio wanafahamu hivyo vyote, lakini hiyo that is their path.
Hiyo ndo staili yao ya maisha. Kwa hiyo usione kwamba tu wewe ukasema yeye labda ni mimi. Hiyo je, ni staili yako ya maisha? Je, hiyo ni staili yako ya maisha? Hawa watu wanatembea kwenye staili hiyo ya maisha, hivyo viwango haviwezi vikastahimilika, hivyo viwango haviwezi kustahimilika kama hawaishi kwenye haya maisha. Kama hawaishi kwenye utakatifu, kwenye uadilifu, kwenye ushirika na Roho Mtakatifu, kwenye usafi, kwenye imani. Kama hawawezi wakaishi hivyo, hawa watu hawako kwenye viwango. Watu walio kwenye hivi viwango wanaamini neno la Mungu, wanamwamini Kristo, wanaamini jina la Yesu, wanaamini damu ya Yesu, wanaamini nguvu za Roho Mtakatifu, wanamwamini Roho Mtakatifu. Hawa watu walio kwenye hivi viwango nao waongelea, kwa sababu wanaijua kweli, wanaiona kweli. They can never go against it. They live in the word of God. They know their father. Wanamjua baba yao. Hawaishi kwenye confusion. Wewe ukiona unaishi kwenye confusion ujue wewe kwenye hili kundi, hebu kaa pembeni. Hapana, bado. Kwa sababu pale Yesu alipofika kwenye maturity, anafanya kitu anachokijua. Hakuna, yani kuna kodi alikuwa na mafumbo alikuwa anaongea. Ni anajua kweli. Yesu alivyokuwa anaongea anaijua kweli. Huwezi ukasema Yesu alikuwa kwenye confusion. Yesu wasn't in confusion. Alikuwa hajachanganyikiwa. Alikuwa haishi kwenye kuchanganyikiwa, useme huyu mtu mbona kama hajui anachokiongea. Ila alikuwa anaona nyinyi ndo hamjui. Umeona? Alikuwa anaona nyinyi ndo hamjui. Lakini yeye alikuwa anajua kabisa, ni kana kwamba alikuwa anaishi juu mbinguni au aliishi. Au hawa watu pia wapo wanaongea vitu kama wameishi anciently. They are chosen. Sasa ni kwamba Mungu amewapa hawa neema ya kujifahamu wakati wanakuwa, wakati wana grow. Toka utakuta walikuwa wadogo, walikuwa wanajifahamu. Yaani wanakuwa wanajifahamu. Mungu aliwapa neema ya kujijua. Lakini kujijua kwao hata siku moja uwezo ukawakuta wanakuja mbele wanasema. They don't say. They don't. Na kama wakisema wanasema kwa mafumbo sana mpaka uyakodi. Na sisi kwa sababu wanadamu tunapenda mazoea, tunapenda kuona vitu ni normal, simple simple. Hatupendi kukodi, hatupendi kudadavua maneno ya watu watumishi wa Mungu wanavyosema. Hawapendi kuscan, kujua mysteries. Hawapendi. Lakini hawa watu ukikuja kuwagundua, ukija kuwasoma hawa watu waliotembea kwenye hivi viwango, kuna mysteries wanaziongeaga. Mysteries ambao ni wao pia. Kwa sababu Roho wa Mungu amejifunua katika ukubwa sana ndani yao. Kwa hiyo ni ndani yao Roho wa Mungu ndo anaonekana. Kwa yule Roho wa Mungu ndiye anafunua hadi anamfunua yeye. Yaani ninavyozidi kuongea nazidi kufunua mafumbuo mengine. Yaani hapo wenyewe nimeongea kuna mafunuo mengine nimeyapata hapo hapo. Kwa hiyo ninaomba niishie hapo. Ila nimewaelezea hawa watu waliokuwa wameangaziwa na nuru ya kawaida ili nikuinue wewe siku ya leo. Utamani na wewe kuangaziwa. Uwe kwenye viwango vikubwa vya nuru. Sana sana nuru hii inayotaka uwe nao kipindi hichi ni nuru ya maarifa ya utukufu wa Mungu. Kwa sababu mbele kidogo hapo utukufu mkuu wa Mungu utakuja, utaigusa dunia.
Na ukigusa dunia nataka uwe tayari, la sivyo utapitwa. Uwe tayari, ujue movement. Sawa eh? Movement inayokuja. Yaani umeona leo tarehe ya leo ishike. Sema Grace alisema kwamba hapo mbele kidogo utukufu mkuu wa Mungu unakuja kuigusa dunia. Movement na presence ya utukufu wa Mungu ndani ya kanisa itakuwa ya namna tofauti. Utakuja kuniambia makanisa wata experience the glory and the presence of God ambayo haijawahi gusa dunia. Haijawahi. Sasa je, huo utukufu utakuwa friendly kwako au itakuwa ni adui kwako? Tafadhali usimwache Roho wa Bwana. Usimwache Roho Mtakatifu. Tembea naye. Tamani kutembea naye. Pia maarifa. Umeona? Pia magoti, kuomba. Sawa eh? Pia kuabudu. Umeona? Usiache hayo. Kama na wewe unataka uwe pamoja na hao, kama unataka kweli utembee katika viwango fulani hivi vya nuru ambao ni maarifa, upate pia kujifahamu, upate kufahamu vitu, maana unavyozidi kumfahamu Mungu unajifahamu wewe. Radoskebele bashetelebaya kredebereketentaigadas krataskadaya nante. Unavyozidi kumfahamu Mungu unajifahamu wewe. Hawa watu wamemfahamu Mungu, wamejifahamu wao. Ah, Jesus, Jesus, Jesus. Wakolosai 1. Yesu ndiye tumaini la utukufu huo tunaoongelea. So you cannot do anything without Christ. Huwezi kujifahamu wewe bila Kristo. Huwezi kumfahamu Mungu bila Kristo. Huwezi kutembea na utukufu bila Kristo. Jesus is the only hope. Huu utukufu ulioko ndani yetu tutaufunua kama tukizidi kumfahamu Kristo, tukizidi kupata maarifa kuhusu Kristo, tukizidi kufahamu maarifa ya utukufu kuhusu Kristo, utukufu wa Kristo. Tunavyozidi kumfunua huu utukufu ndani yetu, ndivyo tunazidi kumfunua Baba. Redo selebashe telemande braanta igadash leska pranando skepaiga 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 egelebaso kelekosha telemande krades kaliko ramandi adilakosia. Ndugu yangu katika Kristo, unavyozidi kumfunua Kristo aliyoko ndani yako, unavyozidi kumfunua Baba, ule utukufu unavyofunuka ndani yako, ndivyo utukufu wa Mungu unazidi kuja kwako, unazidi kushuka kwako katika viwango vingine. Unavyozidi kumjua Kristo, unajifahamu wewe. Kristo yuko ndani yako. Tumaini la ile utukufu ni Kristo, yupo ndani yako. Unavyozidi kumjua Kristo, unazidi kujua utukufu. Unazidi kumjua Kristo, unazidi kujua utukufu, na unajifahamu wewe, kwa sababu anafunuka ndani yako, anakuangazia ndani yako. Au unaangazia wapi? Sio tochi unayoona, tochi za nje, taa za nje hizi za usiku, hapana. Wewe unaangaziwa. Your inner man. Kelebashe lentorimando skepaliko skepaliko anda adagabashota.
Unaangaziwa ekoria mande. Naomba uwe kwenye hali ya maombi, maana sasa hivi kuna watu wanaangaziwa. Naona kuna watu wanaangaziwa. Redoska palikombra ande de keshete lenko karikande be entai. Kuna watu wanaangaziwa na Roho wa Mungu ananiambia kuna watu wanaangaziwa. Grace, wakati naongea hapo kuna watu wanaangaziwa. Me pradikoskompa igedebaya. Know Jesus. Know yourself. Know the glory. Leka, leka rando, sepradeketaya. Unapozidi kumjua Kristo aliye tumaini la utukufu, unazidi kujua utukufu, unazidi kujifahamu wewe. Unajua ulikotoka, unajua wewe ni nani, ulikuwa wapi, unafanya nini, uko unafanya nini sasa, unatakiwa ufanye nini nao ili uweje mbele, ili ufike wapi mbele, ili uwe nani mbele. You see, you know, unajua leko prananoska, hakuna pazia linalokuziba. You see the truth. Lekrotosia. The truth is Jesus himself. If you want to know the truth, follow Jesus. Know Jesus. Prelebaya. Lekombradisco baikante. Akayagade. Shebalipa. Shebalipa. Kuna watu wanaangaziwa sasa hivi. Serabatoske, naomba uwe kwenye hali ya maombi. Radoske palibante riande sekradisco pa antaigadabash le akradakasia. Tamani, tamani siku ya leo kuangaziwa na nuru. Mwambie Baba, hayo maarifa nayotaka kuyafahamu basi yafanyike mwangaza, yafanyike mwangaza kwangu. Naomba unipe shauku ya kukujua, maana ninavyokujua ninavyozidi kuangaziwa, ninavyozidi kukujua ndivyo ninavyozidi kuangaziwa. Nipe shauku ya kujua neno lako, ya kufahamu, ya kusoma neno lako, ya kutafuta maarifa ya utukufu wako, ya kutafuta maarifa ya neema yako, ya kutafuta maarifa ya wewe, ya uwepo wako, ya nuru yako. Naomba uombe. Reto seleba seremande shalikantarikataya. I want to be illuminated. Nataka niangaziwe na nuru yako Kristo. Nataka niangaziwe na nuru yako Yesu. Seremante lekradekoskompa igadaya. Nipe nikujue, nipe nikufahamu katika viwango vingine. Nikikufahamu wewe na nikikufahamu wewe namfahamu Baba. Nikimfahamu Baba najifahamu mimi. Rede selebande lebato repalitoromonta igadatia leskompa igelebando riposcopa igelebai sheleterenteli andelebosi vreela atariagadashataya rakaniko rakaniko radikosie. Kama wewe ulivyo ndivyo sisi tulivyo duniani. What a mystery. It is not a simple language. Sio maneno ya kawaida hayo. Kama yeye alivyo ndivyo sisi tulivyo hapa duniani. Na Yesu anasema tuna uwezo kufanya zaidi aliyoyafanya yeye. Je, tumefikia? Tumefikia hivyo viwango? Tumefikia hivyo viwango? Kweli tunaweza tukasema kweli? Kwa hiyo inamaanisha maneno aliyoongea Yesu ni ya uongo kwani? Kwamba uwezo tulionao sisi aliotupa, sawa, ni mkubwa kuliko hata yeye alivyovifanya hapa. Kwamba aliyoyafanya yote tuliokuwa tunajua historia ya sisi tunaweza tukafanya zaidi. Je, tumefikia dunia hii? Tumefikia? Tumefikia? Sijaona. Mimi sijaona. Sijaona. I haven't seen. Sijaona bado. Bele lepra dikoskaya. Inamaanisha kuna mahali pa sisi hatujapatambua. Tutapatambuaje sisi? Kuna mahali ambapo Roho wa Mungu yupo. Utukufu fulani uliopo ndani yetu hatujaufahamu. Tukiufahamu tutafanya zaidi.
Tukiufahamu tutaufanya zaidi. Sasa aliyeko ndani yetu ni nani kama sio Kristo? Kama sio Mungu Baba aliyepo ndani yetu ni nani? Ni nani? Kwa tunazidi kumfahamu yeye, tunajijua sisi ni nani. Tunazidi kureveal the glory part of God himself. Ule utukufu mkubwa ambao bado haujaja duniani uko ndani yetu. Redos kepalipande, radikos kepelebaya, sheteremande lepuya, redelekusia, redebantorimande, lekradikeskepakando, sekretesketei, reskeperemanto, sekreteskepalinkoya, mekradekosia, shelepaya, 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 lekrando, sepredekosia, nentorimonda, shekrenta ikatia, seketetekesea pataya. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Majesty. Thank you, King of Kings. Sariboko, rebose poko yamondo, sepredikosia mande. Shete palapaya. Shete palapaya. Yeah. Thank you, Jesus. Paulo anasema kwenye Wakolosai wa kwanza mstari wa 27, kuanzia tuseme kuanzia 26, anasema siri ile iliyofichwa tangu zamani zote na tangu vizazi vyote, bali sasa imefunuliwa kwa watakatifu wake ambao Mungu alipenda kuwajulisha. Kuna watu Mungu anapenda kuwajulisha jinsi ulivyo utajiri wa utukufu wa siri hii katika mataifa, nao ni Kristo ndani yenu, tumaini la utukufu. Utukufu huo ambao Paulo anatuambia redekasia shetemantos kopayakataya ni Kristo. Hii siri iliyofichwa toka zamani zote, toka enzi na enzi zile za kina Yohana, na imefichwa vizazi vyote tulivyopita. Mungu anataka kuifunua sasa hivi kwa watakatifu wake ambao Mungu amependa kuwajulisha siri hii. Wakolosai 1 kuanzia mstari 26. Ambaye Mungu amependa kuwajulisha siri hii jinsi ilivyo utajiri wa utukufu. Jamani, utukufu wa Mungu. I'm talking about the glory of God. Lekrotoskapai. Huko ndiko tunakoweza kujijua sisi ni akina nani. Ndipo tunapoenda kujua siri ile iliyofichwa vizazi na vizazi. Ndipo tunapoenda kuigundua huko kwenye ule utukufu. Redesikatilemando repasopradikoshete lemamamama rabakashe rabasoto ramande sheteperambo sepradikoskepaliko ramampaiga debashoto lampradikosia atilemando rebaya baba baba. Ndiko tunakwenda kujua huko. Hiyo siri iliyojificha ipo huko kwenye utukufu, utajiri, nuru, uweza, nguvu, mamlaka, mng'ao, uzuri kwenye utukufu. Siri inaenda kufichuka na Mungu anawajulisha wale anaopenda kuwajulisha watakatifu wake. Redos kapaya kataya. Naomba leo uwe mojawapo. Redesia. Nataka uascend. Muda huu unavyoongea naomba uendelee kuomba. Redesika shatarabataya. Wewe unaweza ukawa leo ni mmojawapo unaenda kuangaziwa. Mungu anaweza akapenda kukujulisha leo. Mungu anaweza akapenda kukujulisha leo. Nataka uconnect kwenye hii neema. Naomba uconnect kwenye hii neema. Naomba uconnect kwenye hii neema. Sijui utafanya nini ili uwe sehemu ya hii neema, isikuache.
For the Lord called me grace, for he will use me. Atanitumia mimi niwe neema kwenye hii dunia. Neema yake itatumika kwangu katika hii dunia, katika maisha ya watu. Hii amenipa funguo nyingi za watu ambao ni milango ya neema ya ku unlock the doors of grace. Naomba usipitwe na hii neema. Connect na hii neema sahihi ninavyoongea sasa hivi. Nimeambiwa waambie wa connect sasa hivi kwenye hii neema. Wewe unaweza kwa neema ya Mungu ambayo inaweza ikabadilisha vitu. Neema inahamishwa. Sawa? Unaweza leo ukawa mmoja wa wale ambao Mungu atawafunulia hii siri na watakaotembea na huu utukufu. My dear, my dear, hauwezi ukajificha. Hauwezi ukajificha. Hautojificha. You will never be hidden. Lekrodokosia shetelepando rebokosia mantaiga bashia. Na hilo tumaini la hiyo utukufu ni Kristo. So it is the only way. Jesus is the only way we have to really know him. Credosia lekraniko sikantaigabashia lekradikosia. Baba ekataria pataya, tunahitaji hiyo neema siku ya leo. Reposia batia reneko sikra ante, tuwe moja wa wale utakao wachagua, wale utakao wachagua wajue siri ya huu utukufu, utajiri wa utukufu, ile siri iliyofichwa vizazi na vizazi, iliyofichwa zamani, ancient time, inaokuja kufunuliwa sasa hivi kwenye ulimwengu. Baba, tupe nafasi na sisi tuwe kati ya hao walioangaziwa, watakaobeba hiyo siri, watakaopata hayo maarifa. Lesarabatoshe tepaya, tuwe katika hao watu walio katika hivyo viwango, walioangaziwa katika viwango vya juu. Siku ya leo tunaomba redebosia. Na Baba, kama kuna chochote kile kilicho ndani yetu kinachozuia sisi kututembea katika hivyo viwango, kinatuzuia sisi kutokupata hiyo neema, kinachozuia sisi kutokutembea na huo utukufu waliotembea hao na ambao waliopo hapa duniani, Baba, naomba kiondoke. Ni tabia zetu, ni maisha yetu, ni namna tunavyofikiri, namna tunavyoongea, ni namna yoyote ile, ni dhambi, ni uovu, ni uasi, ni makosa. Baba, tusamehe. Na tunaomba tujengwe upya, tufinyangwe upya, tuwe chombo kipya kitakachotembea na wewe, kitakachoaminiwa na wewe. Ondoa makando kando yote, ondoa, ondoa, ondoa. Tusaidie, Roho Mtakatifu atusaidie tuishi maisha matakatifu, maana ni kwa hivyo tu ndivyo tunavyoweza, hakuna namna nyingine. Kama njia ni Kristo, kama tumaini ya utukufu ni Kristo, basi yeye aliishi maisha matakatifu, aliishi maisha ya usafi, aliishi maisha ya uadilifu, aliishi maisha ya imani kubwa, na aliishi na ushirika na Roho wako Mungu. Na Baba, umetupa huyo Roho Mtakatifu, basi tunaomba atusaidie tuishi ushirika naye, tuishi maisha matakatifu, tuishi katika usafi, tuishi katika uadilifu, tuishi katika imani kubwa. Sana sana tupe uwezo na nguvu wa kuamini neno lako zaidi, kusoma neno lako zaidi. Tuamini katika damu ya mwanakondoo wa Mungu, iwe ni desturi ya maisha yetu. Kuamini katika jina lako, kuishi humo, kumwamini Roho wako Mtakatifu na nguvu zake, iwe imani yetu kubwa humo. Maana tukiweka imani yetu humo, Baba, tutafanikiwa. Baba, Ni maombi yetu siku ya leo. Mimi na huyu anayenisikiliza, ni maombi yetu siku ya leo. Tunanyenyekea na tunashuka kwako. Tunashuka kwako. Pokea sala hii, pokea ibada hii, pokea maombi haya. Yafike katika kiti chako cha enzi, katika madhabahu ile ya dhahabu. Baba, asante kwa kuwa umetusikia, na asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, unatenda zaidi hata tuyawazayo. Asante kwa kuwa unatusikia pale tunapoomba na unatujibu. Asante na kushukuru kwa ufunuo huu uliotupa siku ya leo, kwa mwangaza huu uliotuangazia leo ya maarifa haya. Umetupa nafasi ya kufahamu, na sisi tumekaa hapa kwa utiifu kuyasikia maneno kutoka kwako. Tunakushukuru, tunasema asante kwa neema hii ambayo utatupatia sisi, kwa mtembeo huu ambao Baba utatupa tutembee nao popote pale huyu jirani yangu alipo, Baba utamwangazia kuanzia sasa. Asante na kupa sifa na utukufu wewe peke yako. Namshukuru wako Mtakatifu kuwa pamoja nasi, ukapate kumbariki huyu mtu anayenisikiliza, ukapate kumwangazia na kibali chako, ukapate kumuongoza kwenye maisha yake, nuru yako Baba ikapate kumwangazia njia zake. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai tunaomba na kushukuru. Amen. Amina. Mungu akubariki sana wewe uliyepata muda na kusikiliza video hii na kuwa pamoja na kuwa sehemu ya ibada hii na kuwa sehemu ya neema hii. Mungu akubariki sana. Sina maneno mengi, naomba upate kusambaza upendo huu, kushare hii video na watu wengine na wao wenyewe wapate neema hii. Usipende kujibakishia vitu mwenyewe. Hapana. Tuwe na upendo katika Kristo. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa kama umeona umepata kitu, please jaribu kumwambia mtu mwingine, jaribu kumhamasisha mtu mwingine naye apate, awe sehemu ya. Ndivyo tunavyoishi. Kumshirikisha mtu mwingine hautopungukiwa na kitu. Usiogope kwamba oh, sio atanizidi huyu. No. No, hamna hayo mambo. Umeona eh? Ni upendo. Kwa hiyo ni hayo tu. Share hii video. Share video na watu. Hakikisha unakuwa sehemu ya hii neema kwa namna yoyote ile. Tofauti, napenda sana kusema sana, utofauti unakuja yani kati ya mimi, kati ya wewe na ndugu yako. Kati ya mimi na wewe utofauti unakuja hatua tunazopiga, maamuzi tunayoyafanya. Hatua ndogo sana. Utendaji kazi tunaofanya ndio unakutofautisha wewe na ndugu yako. Utazidi kulalamika, mbona ndugu yangu, mbona yuko hivi, mbona yuko hivi, mbona yuko hivi. Mnatofautiana kidogo, mnaenda kanisani wote, mnasikiliza neno wote, neno hilo hilo, Mungu ameshuka hivyo hivyo. Hatua. Hatua. Kwa hiyo nikikwambia uwe sehemu ya neema hii, jaribu kwa namna yoyote uwe sehemu ya namna hii, utap this grace. Utap kwa namna yoyote hii neema. Hatua ndogo sana ndo zitakutofautisha wewe na jirani yako. Kwenye ufalme wa Mungu, hatua ndogo sana. Kwa hiyo ni hivyo tu. Mungu akubariki, uwe na siku njema, siku yenye baraka, yenye furaha. Shalom.